Hapa ni Kabwe, sehemu ambayo maarufu sana mkoani Mbeya kwa ajili ya huduma ya usafiri kwa upande wa daladala, lakini pia upande wa bajaji. Na hii ni sehemu ambayo abiria wengi huwa wanakuja hapa kwa ajili ya kuweza kupata huduma ya kutoka sehemu mbalimbali na kwenda sehemu mbalimbali. Sasa siku ya leo daladala wameweza kufanya mgomo, na mgomo huu unapelekea kwa sababu ya bei ya mafuta kupanda. Huwa tunaona hapa kuna kuwa na asilimia kubwa sana ya daladala zikiwepo maeneo haya, lakini pia bajaji. Na leo tunaona bajaji ni nyingi kuliko hata daladala. Kitu gani ambacho kimefanya mpaka bajaji zikawa nyingi? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Kitu ambacho kinaendelea hapo, kuna mgomo umetokea. Huu mgomo unahusisha upandaji wa nauli. Nauli zimekuwa sio sawa kwa sababu mafuta yapo juu sana na mafuta yanapanda kila siku. Juzi kulikuwa kuna mgomo kidogo, mgomo baridi juzi ulitokea. Walikuja viongozi wa LATRA, walitoa tamko, waliungana na viongozi wetu. Kuna matamko walitoa, wasema tuendelee na kazi, watajadili hizi nauli, watatupa jibu. Sisi tumeendelea na kazi, lakini changamoto iliyokuwepo, hao viongozi wa LATRA wanakuwa wanakamata magari, wanaandikia faini, ambao wasema tuendelee kufanya kazi, watajadili hizo nauli. Sababu wanaandika faini wanaleta ugumu kwa sisi. Kwa sababu wanatuandikia faini wanatuletea ugumu kwenye kazi. Sisi tumeamua tugome ili watuletee mstakabali wa nauli. Kama nauli ni 700 au kwa ratiba zao ambao wanapanga nauli, nataka tujue nauli ni shilingi ngapi tuendelee kufanya kazi. Kwa sababu kama tunafanya kazi wanatuletea uni, kazi inakuwa haiwezi kaenda. Umeona? Changamoto zimekuwa nyingi na hao LATRA wanakuwa wauni, uni wao wanaleta wapi? Utashangaa mnafanya kazi imetokea kosa, inabidi hao LATRA wakae na madereva au na wamiliki wajadili kosa lililotokea. Unakuta unaendesha gari, unakuta kuna faini umeandikiwa. Baada ya siku unakuta unapigwa mkono hao LATRA, bwana gari lako linadaiwa faini. Faini ya nini? Tulikuandikia faini kuvaa jezi. Mbona hamjawahi kutukamata? Kwa hiyo wanafanya mambo kienyeji yenyeji. Kwa hiyo mambo kienyeji hizi zama zimeshapita.
Huu mgomo unatokana na upandaji wa mafuta na ushushaji wa nauli. Unajua nauli bado imesimama vile vile, mafuta yamepanda bei kwa kila kukicha, yanazidi kupanda kasi bwana. Ndio chanzo cha huu mgomo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hao LATRA ambao wapo kwa ajili ya serikali na wanaitumikia serikali ndio wasimame kwa sababu ya kupandisha nauli pia na kushusha. Unajua haya mafuta yamepanda bei kwa sasa hivi, wanaweza wakapandisha bei ambayo inaendana na haya mafuta. Sasa wanakuja kuja kutusimamishia bei ni zile zile shilingi 500. Unajua wanatumiza sisi pamoja na matajiri, wanatugombanisha sisi pamoja na matajiri zetu. Sawa sawa. Mimi huwezi kaniambia kwa bosi wangu sasa hivi nipeleke kiwango kile kile ambacho amekipangilia wakati mafuta yamepanda bei. Kwa mfano ikizunguka tiripu 5 sasa hivi natia mafuta 180,000. Kwa kutwa nzima natafuta 220,000. Bosi anahitaji shilingi 80,000 au 70,000. Napeleka nini? Nabaki na nini? Hela yote inahamia kwenye mafuta. Kwa hiyo sisi tumetia mgomo sio kwa sababu ya kuleta ukorofi au kuleta ugomvi, hapana. Sisi tumetia mgomo ili serikali tuangalie na sisi. Sisi ni watoa huduma na tunatoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo ombi letu sisi tunaomba serikali ikadirie bei ya mafuta na iangalie pia imiti pamoja na nauli za abiria.
Naombeni serikali itie jicho kwa hili. Tunapata shida sisi abiria pamoja na hao wenzetu wanaotutolea huduma. Sisi huku wengine ni wafanya biashara. Hao wakitunyima sisi kuingia kwenye magari, sisi huku tutashindwa kufanya biashara. Kwa mfano kama leo hivi nategemea nifanye biashara kwenye magari, lakini nashindwa kwa sababu ya hii mgomo. Na wenyewe mgomo umepanda kwa sababu ya mafuta. Serikali tunaombeni mtuangalie kwa ajili ya hili, mtoe jicho jamani, mtuhurumie wenzenu na sisi tupate chochote. Mpunguze mafuta, bei ya mafuta, ili sisi ili hawa makonda wetu pamoja na madereva wetu waweze kutusaidia sisi abiria wao tuweze kupata usafiri. Naombeni jamani mtusaidie juu ya hilo. Mimi binafsi kama abiria nilitegemea leo nitasafiri kutoka hapa Kabwe mpaka Uyole kwa shilingi 500, lakini leo naambiwa nauli ni shilingi 600. Sasa hiyo 600 yenyewe nimepanga shilingi 100. Hiyo 600 hiyo kwa mimi inanikata kwa sababu mwenyewe nafanya biashara inanikata. Kwa naombeni jamani, mimi kikweli nimefika pakubwa sana kwa sababu mwenyewe ninategemea hiyo 600 nipate chochote kitu asubuhi. Hiyo 600 tena ije kwenye nauli, mimi naathirika na inanikata kabisa, inanikata pakubwa. Naombeni serikali mtuangalie kweli sisi kama wananchi wenu.
Yaani nipo hapa kwa sababu ya mgomo wa mabasi, kwa sababu imeniasiri kutoka Mabatini, nimetembea kwa mguu mpaka Mwanjelwa. Mpaka Mwanjelwa. Manake daladala bajaji tu wananiambia shilingi 1000 kutoka pale mpaka hapa, kutoka Mabatini. Sasa kutoka hapa kwenda Isyonje hamna gari na inatakiwa ni kodi bajaji. Bajaji wananiambia shilingi 25,000. Kwa hiyo hapa nipo hapa, ndugu yangu wanazika, mimi sina nauli ya kwenda Isyonje. Mimi serikali naishauri kwamba Iangalie sana huu mgomo wa mafuta. Mafuta kupandisha bei wanatuathiri sana sisi wadogo wadogo, yani sisi watu wa chini tunaathirika pakubwa mno. Unakuta una mtoto anahitaji aende shule, unahitaji mtoto ale. Sisi kila kitu kimepanda, yani kiko juu, hatuwezi kwa sababu kila kitu wanategemea mafuta hayo hayo. Kwa hiyo tunashindwa, tufanye nini?
Usafiri umekuwa wa shida leo, magari yamegoma, bajaji ndio hivyo, ukipanda wanakwambia shilingi 1000 mpaka Uyole. Ina maana hapa upande gari mpaka Uyole, Uyole tena utafute usafiri wa kwenda kule. Kwa hiyo nimekaa hapa na tafakari nafikaje msibani. Kwa bajaji wameniambia kutoka hapa hadi Isyonje 25,000 bajaji. Kutoka pale Uyole kwenda huko Isyonje nauli ni shilingi 2000. Kwa hiyo ni 2500. Kwenda na kurudi ni 5000. Sasa hizi wananiambia kwenda tu 25,000. Imeniasili kwa sababu kutoka muda ambao nimekaa hapa ningekuwa nishafika muda mrefu msibani. Kwa hiyo nimeathirika pakubwa sana. Kwa hiyo tumebaki tumekaa hapa, wenzetu huko bado wanaendelea na mambo mengi na msiba. Nimekaa kama masaa mawili matatu hivi. Yaani naomba waangalie sana haya mafuta jinsi wanavyopandisha. Yaani wanapopandisha mafuta wanatuasili sisi huku. Kwa sababu saa hizi hivi tumekaa hapa hatuelewi. Sisi maisha yetu ni ya chini. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie hili swala.
Licha ya kuendelea kwa mgomo wa madereva daladala mkoa wa Mbeya, Baharia TV imeendelea kuwatafuta viongozi wa LATRA bila kupata mafanikio yoyote. Mimi ni Ezekia Mtere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Fuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.